Mstari ni ule wa 14. Kama umefika hapo na kusubiria, alafu unyooshe mkono tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Nyoosha mikono huku kwangu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninasema asante sana Mungu. Namshukuru kila mmoja ambaye amefika kwa ajili yako na kwa ajili yake mwenyewe katika jina la Yesu. Naishukuru madhabahu ya Mispa pia na wazee wote wa kanisa pamoja na mchungaji kiongozi na wengine wote wanaofuata hapo. Baba, asante kwa sababu tunaenda kuanza nawe katika neno na kumaliza nawe katika neno, na watu wote waseme amen. Pe Bwana makofi ya shangwe. Marko sura ya 9 mstari wa 14 anasema, hata walipofikia wanafunzi waliona mkutano mkuu ukiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Namba 15, mara mkutano wote ulipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, naye ana pepo bubu, na kila mpwagapo umbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Namba 19. Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Namba 23. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminiye. Yaani ningetamani ungeshangilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaangalia safari ya Yesu na wanafunzi pamoja na mzee mmoja ambaye alikuwa na mtoto aliyekuwa ni bubu na alikuwa hawezi kitu chochote. Lakini maandiko yanasema wakawa wanajadili jinsi ya kumfungua yule mtoto wanafunzi. Biblia inasema Yesu anatokea, wakaacha yote, wakamfuata, wakamkimbilia mbio. Baada ya kufika wakamsalimu, Bwana mkubwa, Bwana asifiwe, japo ni jina lake. Akasema amen. Moja kwa moja Yesu anawauliza, mnajadiliana nini na watu pale pamoja na wanafunzi wangu? Mzee mmoja akajua kabisa kwamba hii siri inataka kufichwa, akajitokeza akasema, nimemleta mwanangu kwako au kwenu kwa wanafunzi wako, wamtoe pepo wasiweze. Biblia inasema Yesu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nichukuliane nanyi hata lini? Akasema mleteni kwangu. Akamleta kwake. Biblia inasema ya kwamba pepo lile likamtia kifafa, akaanza kuanguka chini na kugaagaa. Maandiko yanasema Yesu anamuuliza yule mzee, mtoto amepatwa na haya tangu lini? Mzee anasema mtoto amepatwa tangu utoto wake. Kwa nini Yesu anauliza namna ile? Alitaka kung'oa kuanzia kwenye mizizi. Naomba mtu mmoja ampokee huyo mama, hicho kitu kiko kichwani. Nenda pale umpokee, nina sababu. Mpokee sasa. Kabla hajatua chini mpokee. Mlete mpaka kwenye kiti huku. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana. Maisha. Mama njoo, unapokea kitu kikubwa leo. Yeye hajui, lakini mambo ya kiroho hayo. Muulize siku zote, si anakuja pale anapokelewa. Mpeleke kwenye kiti alafu mpe na begi yake. Mgeni wetu kaingia leo. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo Yesu anamuuliza babaye na kijana, mtoto amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto wake. Kwa nini Yesu anauliza? Alikuwa na maana hii kwamba anataka kung'oa yale mapepo kuanzia kwenye mizizi ya kiukoo. Kwa hiyo tunaangalia watu wengi wanasumbuliwa na mambo ya kiukoo. Ndio maana ukienda undugweni, saa watu wanakula chakula, sijui kama leo mpaka leo ipo, lazima Nguo kama hawajajifunika nguo wakati wanakula, wengine wanaangalia kule na wengine wanaangalia huku. Hii yote ni kukinga mambo ya kale wasipate dhoruba ya macho ile ya kichawi. Kwa hiyo tunateseka na mambo ya kimila, tunateseka na mambo ya wazazi wetu, tunateseka na mazingira, maeneo ambayo tunaishi. Unakuta kweli watu wamezaliwa katika boma ni matajiri, lakini anatokea mtu mmoja tu ambaye ameifufua mizimu, anatembea nayo kwa ajili ya kurudisha utajiri wa familia nyuma. Kwa sababu ukisoma maandiko, Yesu hakuwa na maana ya kwamba vitu vyote viumbwe katika dunia alafu tukabidhiwe bado tuteseke navyo. Kama Adamu aliasi bustanini, lakini haikuwa sisi. Sisi tumeingia kwa rehema na neema, kwa sababu tu ya wenzetu wana hila ya kutaka mali ya haraka haraka, ya kutaka vitu vya kuzimu viweze kuangamiza wengine, wanaenda kuchukua yale mapepo alafu wanaanza kutesa watu. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa kuna vitu wanawalisha ndani, mtoto anakuwa akikua na mapepo ya kuja kuanga na kulogea. Kwa sababu kishakuwa mtu mzima, mtu hawezi kukuingizia pepo alafu likue ndani yako likaharibu. Hapana, damu imekwisha komaa, haliwezi kuingia. Na ndio maana watu wakitoka upande wa pili wakiingia kwa Yesu wakazama moja kwa moja, damu yao inabadilika kuwa damu chungu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kila pepo akinywa ile damu anasema nimekuja kutafuta nini huku? Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ni chungu, damu ya Yesu ni dawa. Patie Bwana makofi ya shangwe. Ndio maana ukiota katika ulimwengu wa roho unapigwa sindano, maana yake haya ni mapepo ya kuzimu, ni wachawi na washirikina wanafanya hivyo vitu, wanahamisha magonjwa alafu wanaleta kwako kwa kutumia sirinji. Wangapi wameota wanapigwa sindano kwenye ulimwengu wa roho? Ye, maana yake kuzimu ndio inanyanyuka, inaleta magonjwa kwako, na leo hiyo hilo pepo litakufa leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaendelea kuuliza katika safari. Ina maana wanafunzi nyinyi hamna imani? Mgonjwa amekuja mbele yenu, mnajadili jinsi ya kumponya, jinsi ya kumfungua. Kwa nini? Sisi sio hospitali. Kama mgonjwa amekuja, kazi yetu ni kuweka mkono na kuamuru funguka, apone. Asipopona si juu yako, wala usishangae. Sio shauri yako, ni shauri ya Bwana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mwenye imani akija mbele yangu, mtumishi naumwa, tena mtumishi, hali ni mbaya, naambia subiri dakika 5 hapa utaondoka ukiwa unacheka vizuri. Na kweli baada ya dakika 5 ukimwombea anaondoka akiwa amecheka vizuri. Mimi nakumbuka siku moja Flora, stand up Flora, wakati fulani alibanwa sana nyumbani kwake, akawa anaumwa kweli. Nasikia tu anapiga simu, baba, hali imekuwa ngumu kweli baba, sijui hata kazini nitaendaje. Namwambia dakika 5, weka mkono kwenye kifua chako. Wakati unakaa, sijui kama pale uliwahi kuhama, ni pale pale upo eh? Ndio, si ni hapo hapo. Uliona kama sijui ni mapaka yanapita sijui kitu gani, ghafla ukaanza kuugua, si ndio? Baba, naumwa, hali imekuwa ngumu. Ukimsikiliza kweli anakuambia hali imekuwa ngumu, alafu mwangalie ni jima ama jikubwa, alafu hapa anakuambia baba, naumwa kweli kweli. Unaona? Basi nikamwambia baada ya dakika 5 subiria, weka mkono kwenye kifua. Nikamwachilia Yesu ndani yake. Nikamwambia baada ya dakika 10 nipe majibu. Baada ya dakika 10 ilikuwaje? Ngoja nikimbie. Oh, usipoteze muujiza. Come. Take it now.
Bwana Yesu asifiwe.
Eleza ilivyokuwa siku ile kama unakumbuka. Ilikuwa ni mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa ni kifua kime.